Potea. So the assumption that everybody knows you would be misplaced. And so I think ni vizuri usalimie watu uambie, "Hey, Minister Mark ni minister of the Word of God na nini, mwimbaji for how long, tangu lini ulianza mziki," before to get to the nitty gritty details of the conversation.
Okay, as I said, my name is Mark Omollo. I'm a gospel minister. For me, I started singing, I think next month it will be 2 years.
Yes.
I recorded my first song 2021 April.
After COVID namna hii, kama COVID ndio imeshikashika hapo.
Yeah.
Yeah.
Bado ilikuwa iko juu sana.
Iko, that's true.
So when I recorded my first song, the song Mkono wa Bwana, it was my third song, the song that we had just played. So after recording my first song was Another Chance. Ilikuwa inaitwa Another Chance.
Right.
It's when I did the collabos with Rose zenye zilinitoa, so watu wengi waliweza kunifahamu, especially East Africa.
Right.
Ndio.
So Rose has been a blessing in your journey.
Yeah. Actually, she has been a blessing and a mother and a mentor in music.
Yeah. Well, that's great to hear.
Yeah.
So 2 years into it, and you feel like umetoka vile ulikuwa una expect utatoka to that level, ama imekusurprise, ama you still think you could have done better?
Actually, imeni surprise because back in the years, nilikuwa natamani kuwa mwimbaji. Najua kipawa kinaanza kuwa mdogo. Sasa ile wakati unakuwa mdogo, kuna ile time inafika unajiuliza, kwani nitakuwa mtu nitazeeka bila kurekodi? Because most of the time when I was in high school, I remember I could dream songs, I could see myself kwa stadium kubwa naota kama naimba. So lakini wakati huku unafika nitarekodi lini? Pesa ninayo ya kurekodi, but wakati sahi haujafika.
Haujafika.
Yeah.
All right. So that's good. So ilikuwa kuwaje mpaka mkapatana na Rose mkaingia kwa mziki? I mean, after your first song, and how did it perform? Such that Rose also got the confidence to work with you.
Yeah.
Manake pia hao wasanii wakubwa si rahisi tu ati watafanya kazi na mtu wote.
Ni kweli, ni kweli. Swali nzuri sana, asante. My first song, hii Another Chance, ilifanya vizuri sana because nilikuwa nimeshaingia kwa media, nikafanya some things hapo. So watu walikuwa wamenisha nifahamu hata kabla nitoe wimbo wangu wa kwanza Another Chance. Na nilipotoa wimbo huo tu Another Chance, Mungu alinisaidia nikajikuta hiyo wimbo inachezwa kwa radio, niko kwa interviews, nimezunguka Kenya, kanisa, nimeimba huku na kule. So wimbo ya pili, because the first song was received so well. So the next song nilikuwa nafikiria what I could do better.
Yeah. Yes.
Oh, I could improve, because nimeona hiyo support.
So that at least maintain ile consistency.
So a fan of me from Eldoret alinipigia simu akaniambia, "Mark, hii wimbo ya kwako ya kwanza Another Chance vile umeimba, Rose Muhando ifanyie remix inaweza kuwa hit kubwa sana." So and I was like, Rose mwenyewe afanyangi zake hata zile za kitambo remix.
Okay. Remix.
Sasa mimi msanii mwenyewe
At this point umeshawahi meet Rose Muhando? Ama hata sasa hiyo anakuambia hata hujawahi muona?
Nilikuwa nimemuonanga kwa stadium ile tu wasanii wako na ma events za gospel, because I used to go to gospel and then nilimwona kwa umbali sana, so we never met, we never talked, nilikuwa tunamsikianga hizo enzi zote.
Alafu una show up. Yes, events. Okay. All right.
So huyu fan akaniambia, "Rose anaweza fanya remix ya," and I was like, anyway ni sawa.
Remix.
Akaniambia hata nina namba zake, sijui naweza kutumia, sababu ni fan tu na appreciate music yako. He sent too much, he sent the numbers, then mimi sikushughulika because I thought labda huyu si Rose wa ukweli.
Kamwambia tuma. Sometimes unapiga, kuna mtu alinipatia namba ya Ngina Kenyatta.
Yeah. Hata mimi niliona. Hata mimi niliona.
Oh, let me not remember that time. Oh my goodness, Wakenya wanaweza kupanga, haki ya Mungu. Kumbe ilikuwa Ngina Kenyatta Market. Sasa napiga natafuta Ngina Kenyatta ni muinterview.
It's true. Nishapewa namba ya jamaa anaitwa Udongo Swaga. Kumbe ni DJ tu mwenzangu ndio nimepewa namba yake.
Wakenya pia wanakuanga na vitu mbaya mbaya sana, so here we are.
Sana. Hawayuko serious.
Ukafikiri ni ya uongo.
So nikafikiria ni uongo. It was on Sunday.
Yeah.
It was on Sunday. So mimi I think ilikaa tu hapo. Then later nikasema I should maybe text kumfurahisha tu, because he kept anapiga, anapiga piga simu.
Anakuja anakuambia ulimpigia? Mliongea?
Yani ndivyo sasa alikuwa ananiuliza. Actually alituma namba ya Rose na the manager. And for me nika text Rose.
I was surprised Rose immediately responded akasema niko kwa ibada.
Responded. So unamtext unamwambia aje fan wangu mwingine ameona wimbo yangu eh.
No, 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 no. I never said even that. Mpaka leo sijaimwambia hivyo.
Eh.
I texted, "Hi Rose," nikiguess tu kama ni Rose, but the profile ilikuwa yeye.
Ehe. Yes.
Akaniambia poa, akaniambia niko kwenye ibada, nitakutafuta baadaye. So on that Sunday nikaenda church, then later I had some interviews with some content creators.
Yeah.
So evening at 8, imagine she called me.
Wow.
She called and we talked for almost 30 minutes.
Ah. Oh my God.
Alikuwa ananiombea, alikuwa ananiambia vile maneno ya huduma iko, vile waimbaji wako, akaniambia usijione kuwa mdogo, Mungu alimuita Yusufu.
Oh.
So from the mimi kwanza nilikuwa nataka kusikia sauti kama huyu ni Rose ama ni nani huyu, nasikie Kiswahili ya Tanzania kule nielewe ni Rose mwenyewe.
Eh. Ehe, ndio uamini kama ni yeye. That's true. I understand, yeah. Ehe.
So we talked, akani advice, akanipa maneno, tukaomba. I felt so blessed kuongea na mtu kama Rose. Then akaniambia wiki ijayo nitakuwa Kenya na kama Mungu atataka tunaweza kafanya kitu.
Kwa hiyo hata alikupigia kama ako tu Tanzania, eh?
Alikuwa Tanzania.
Oh, that's nice. Ehe.
So ilikuwa on Sunday, akaniambia wiki ijayo Wednesday ama Thursday hapa nitakuwa Kenya. So nikamwambia utakuwa Kenya. And for me that I can remember the same month I was praying God niachie kitu kikubwa to another level. Sababu Mungu naye ni mwaminifu na anasikianga maombi, ndio tumepatana Rose. But at that time
Ati akakwambia wiki ijayo nitakuwa Kenya na Mungu akibariki tutafanya kitu.
tutafanya kitu.
Lakini wacha tu niulize, and I know sometimes some of these things maybe hawezi taka kuzungumzia because nasikia collabo hata ndio ufanye Bodesco, sometimes you have to pay.
To pay, yeah.
Yeah.
Yes. So kumlipa iko tu sawa, lakini ehe.
Yeah. Tuliongelea video production, audio production, pia maneno zake, sababu kutoka Tanzania pia anategemea huduma, so anategemea tu patapata pesa kwa huduma hapa na pale, mlipie nauli nini nini, na pia hiyo collabo pia umpatie kitu kidogo.
Yeah, here and there, yeah.
Ni msanii mkubwa, watu wasikudanganye, collabo wasanii wanalipia.
Ehe. Ni mkubwa, you have to acknowledge, Wanalipwa.
Hata mimi ule ako chini ya kwangu saizi akija, kuna si sema kulipa, lakini kuna gharama atagharamia pia, si ndio?
Utamlipia. The appreciation. Yes.
Sababu hata mimi nimegharamia kuwa penye nipo.
Right.
So Rose aliniambia kuna gharama hiyo pesa kwa wakati sikuwa nayo. And no money that time. Jina ilikuwa imeanza kuwa kubwa, lakini sina pesa. But saizi
Sasa uko nayo? Sawa, tuendelee.
nimebarikiwa.
Amen. Oh, that's good to hear. Not very many people acknowledge that. So that's good.
Yeah.
Eh?
So nikajikaza na nikaomba Mungu, sababu pia aliniambia nitakusaidia kuomba Mungu na Mungu atajibu.
Ukajikaza.
We prayed hiyo wiki mzima, mimi nimefunga saa 6, saa 9 naamka kuomba. God did a miracle.
Wow.
Mungu alifungua njia, akaleta zaidi ya vile nilitarajia pesa.
Oh, nice.
Mungu alileta pesa. Kiukweli Mungu alileta pesa.
Eh.
And tukapanga. Rose akakuja Kenya Wednesday and we recorded the songs.
Ah.
Tulifanya 3 collabos. Tayari imeshaachia 2. Kuna Nitambulishe, then Mkono wa Bwana, then there is another one coming inaitwa Mbingu Mpya.
Yeah. Oh, that's good.
So
So hata hamkufanya remix ya ile ingine.
no, we never even
Sasa and then your fan ukampigia ukamwambia tume make it.
nimemake it, tumekutana. In fact nimpigia video. Rose alikuwa anamjua mjua sababu ni wale mafans wanasumbua waimbaji, lazima tujue wewe unione ujue na kusupport.
Yeah. Ah, all right.
So alikuwa anamjua.
That's true.
Then later baadaye ndio Rose was telling me, nilikujua, I saw you on YouTube.
Oh, nice.
So that's why ukapata connection yangu na yeye ili work very fast, unaona?
Yeah.
Yeah.
All right, that's great. So vizuri sana, tumefurahi.
Thank you.
At least that's some nice story right there.
Yeah.
So sijui unaona gospel inakupeleka vizuri. In 2 years nafikiri imekupeleka vizuri sana wewe, market imekuwa nzuri kwako.
For me I can say honestly imenipeleka vizuri cause 2 years ni miaka kidogo sana kufika hata hapa kwa hii station yenu kubwa ambayo nimefika, si ndio?
Yeah, that's true. That's true. That's true, yeah.
Kuna waimbaji huku miaka 10, miaka 20 wameimba, hawajaenda mahali, hawajapata airplay.
Wakiomba.
For me nikasema mi nimepata mafans, watu wananisupport nchi zote, US, Congo, napata nyimbo zinapigwa mpaka Uganda, hata kule sijafika, people wako na nyimbo zangu tayari. So I can say in 2 years zenye nimekuwa kwa music, at least I can say I'm somewhere na naenda mahali.
Oh, that's good. So unaenda wapi?
Ndio.
Najua unaachia mziki wako na Rose Muhando, hiyo umesema, but what else?
Yeah, Mbingu Mpya.
What else should people expect from you?
I think watu watarajie mengi kutoka kwangu as long as Mungu amenipa uzima na amenipa afya njema, Na sababu hii ni kazi ya Mungu, nategemea Mungu kwa kila kitu na naamini Mungu ananipeleka mbali sababu ya kazi yake.
Kweli. That's true. So wewe ni mwanamuziki tu au kuna vitu vingine unafanya?
Ndio.
Hapo unasema pesa inatoka mingi.
Ah, lazima
Ehe. Hapo mahali iko.
hapana.
Eh.
Mziki huwezi sema pesa inatoka mingi sana, especially gospel.
Yeah.
For me, most of the shows nafanya ni kwa kanisa. Zenye napata mialiko mingi ni kwa church. Na wakati mwingi kanisani haulipwi vile unavyotarajia.
Yeah, ulipi. That's true.
Like kama mi kuna mchungaji akinipigia niambie tuko na mkutano, namwambianga unalipisha ngapi nini nini. Mimi namwambianga kile Mungu atakuwezesha ndio mtanipa.
Atatoa. That's true. Kweli.
'Cause hii ni kazi ya Mungu. 'Cause I can say I don't struggle to survive sana. God ana provide.
Yeah, what is there? Mark, lakini umuulize mbona afanani na Omollo, lakini that's a story for another day. Mtu online atafute nini?
Hebu kwanza kuna kitu ungemuuliza.
Pandisha mic. Eh.
You know, when talking about Omollo,
Eh.
unajua in Kenya when you're using the word O inakupeleka area gani?
Assumption. Hiyo ni assumption mbaya sana ya hii country.
So hebu tuambie kwanza why Omollo?
My parents wako, they are from Kisumu, especially my father is from Kisumu, yeah.
Mother?
My mother too, she's from Kisumu, yeah.
Two.
Ukai Omollo, unakaa, yeah, all right, which is anakaa, you know, right?
Anakaa kanisa.
But I think it's a beautiful thing anyway, the diversity and all that.
Thank you, thank you.
So, kwani unasema thank you na nguvu kwa sababu wa Kisumu
Eh?
Utaniambia baadaye.
wakuangi wa smart. So here we are. Okay, fine. Omollo, YouTube mtu akitaka kutafuta ngoma zako atatafuta apate gani? Jina gani?
Minister Mark Omollo, that's my channel.
Minister Mark Omollo. Right.
Then all my social media accounts, Mark Omollo, when you search, I think niko hapo, utanipata.
Utapata. Na music zako na Rose Muhando ziko under your channel.
Yeah, my channel and other songs ziko hapo.
Okay, that's good. So Mark Omollo across all your social media platforms. All right, zungumza na mafans sahi, waambie what to expect in 5 years, in 2 years.
Sure.
Now that 2 years have surprised you, what should we expect in terms of growth of music and ministering the word of God?
I would say that watu watarajie mengi kutoka kwangu, especially on music. And my calling is to make Jesus known everywhere. So I will be doing a lot of music. Already niko na nyimbo mingi kwa studio. Then zingine nazifanyia video na I want to release an album sababu sa album ya kwanza nishamalizana ya kwanza, so nataka kuachia album ya pili. Kwa hivyo mafans wakae mkao wa kupokea nyimbo mpya kutoka kwangu. Ndio kuna album ya pili inakuja na hiyo ni nzuri zaidi zaidi sana.
Nzuri zaidi. May the heavens bless you. Mungu akufungulie njia kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Let's keep spreading the word far and wide. So check him out on social media.
Yeah.
Support that great music for that matter. Tuone itatupeleka wapi.
Sure. Sure. Yeah.
Tumalize na moja. Ehe, gani hiyo?
Yake na Rose tu bado.
Ehe, weka weka. Oh, ile umesema ya pili, ya?
Yeah.
All right.
The Nitambulishe is it's a good song. I remember that song, I wrote it while I was in Form 2.
Right. Form 2.
Yeah, that was if not 2015, it's 2014 somewhere.
Wow. Oh, that's good. So you write all your music.
Yeah, that's when I wrote.
Hii ya Rose au kumwambia ati yeye nataka tufanye collab, leta nini zako?
Yeah, I wrote. No, when we meet with Rose and I came up with an idea, Nitambulishe. You know the song inaongea kuhusu telling God that nitambulishe kwa watu wajue mi ni mtumishi wako.
To the world. Yeah.
So it's a request to God and so I came up with an idea, then Rose pia ni mtu chap chap, kaeka vocal zake hapo, then mi nilikuwa nimeandika some words like I said, nikiwa high school, so the hapo the song came up and the song did so well and watu wakaipenda sana.
Okay. Words zake akaingisha hapo. Ehe. Okay. All right.
Yeah, so I would say before nimalize, could just say hi to my people. There's some people watching.
Wasalimie, wasalimie haraka haraka. Ehe.
Okay, I would say hi to Doris Kamanda, I would say hi to Gloria, and I would say hi to Keva and all my fans all over. Nawasalimia sana and thank you for the support, you too and everyone outside there.
Karibu sana. Tumeshukuru sana. Asante sana.
Asante.
Doris wote, I hope mmepokea salamu and from
Yeah.